Hello Tanzania, this is BMTV Tanzania kutoka ndani ya Bongo Tanzania, ambapo sisi ndipo tunarindima, tunaonekana kutoka Dar es Salaam. Bwana, mambo ni mazuri sana. Hii hapa ni Sports Review kama tunavyokuambia. Sisi tunakuletea vitu moto moto kwa kadiri tunavyozipata kabisa. Bwana, tuna taarifa njema kuhusiana na club. Ukisema club namaanisha Simba Sports Club. Unajua ndo timu kubwa. Usipotaja Simba na Yanga Tanzania unafeli na utakuwa una feki tu. Unaona, ushasikia kwamba kuna watu wana timu zao lakini still bado ni Simba au Yanga. Hata wewe unayenitazama una timu yako ya mtaa lakini wewe ni Simba au Yanga. Basi weka pembeni hiyo, so issue sana. Issue ambayo tunakuletea leo, Simba bwana wameweza kupata friend match fixture ambayo wataanza kufanya majaribio ya wachezaji ambao tayari wamewa include, yani wamewaingiza kwenye kikosi chao kuweza kuwajaribia kwenye mechi za majaribiano, kwa sababu tayari wako South Africa camping pale, ambapo watu wameendelea kurindima, wanakosoa ati Simba bwana wako eneo ambalo yani la kawaida mno, kama milima eti na Morogoro ipo. Acha hiyo mtazamaji, acha majungu, acha mpira upigwe. Kama wenye hadhi ya kuwa hivyo waacha wakafanye. Tunaamini Simba wameweza kusafiri mpaka huko, wanaamini watapata kwanza utulivu, watapata concentration, yani umakini, kumakinika wa kile wanachokifanya, kwa sababu unapotoka sehemu kwenda sehemu, kwanza kikubwa lengo kwamba utakuwa unapata wakati wa kutosha, ila pia umakini utakuwepo na kuweza kusettle program za kwako zinakuwa vizuri sana. Big up Simba Sports Club, na sisi tunawatakia kila laheri, vivyo hivyo kama Yanga tunavyowatakia laheri pale mji kasoro bahari, mji kasoro bahari pale Morogoro, wanakipiga nao kujiandaa, kujifua vilivyo kwa ajili ya michuano mbalimbali. Kumbuke kwamba Yanga nao wameingia kwenye mchakato wa klabu bingwa, wataenda kukipiga pale kwa sababu walikuwa ni washindi wa pili baada ya Simba kupata nafasi, basi nao wameweza kujump to the next level bana. Sasa tunaendelea katika habari nzuri kabisa, Simba Sports Club wataanza kucheza mechi yao tarehe 23. Hizi ni za majaribio pale South Africa. Na tarehe 23 Simba Sports Club watashuka kucheza na timu ya Orbit TVT. Orbit TVT ndo watacheza nayo game ya kwanza ya kirafiki kuanzia leo. Sio ya kwanza, washacheza zingine. Ya kwanza kuanzia tunavyokupa taarifa hii watakwenda kucheza tarehe 23 na Orbit TVT. Kesho yake siku ya tarehe 24 Simba watashuka tena pale kukipiga na Platnum Stars. Itakuwa mechi ya pili tangu tunakupa taarifa hii. Siku ya tarehe 27 Simba watashuka tena dimbani pale kukipiga na Township Rollers, timu kubwa kweli kweli. Watakipiga tarehe 27. Kumbuka mtazamaji, lakini watahitimisha mechi yao ya nne siku ya tarehe 30 ambapo watakipiga na mabingwa wa zamani wa South Africa, Orlando Pirates. Nafikiri unajua mziki wao. Ukitaja timu nzuri na kubwa South Africa, huwezi kuacha kutaja Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Mamelodi Sundowns nao pia wamo. Sasa hiyo ndo ratiba ya Simba Sports Club kwenye mechi zilizosalia kuhitimisha camping pale South Africa, na wenyewe wameita kwamba ni New Season 2019 Friend Matches Fixture. Mimi hapa ni Peter Luce, hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, kuwa na uhakika wa kupata vitu kama hivi na vingine, uweze kuenjoy kabisa. Upande wa Instagram, Facebook na Twitter tunajulikana at BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Mimi hapa ni Peter Luce.